Tatizo, nataka niombee wanawake, nataka niombee mfumo wa uzazi sasa hivi. Kuna jambo hata limenikasirisha karibu kila siku. Unajua mimi naombea watu wengi wa karibu na wa mbali. Sasa kwa siku za karibuni nimeletewa kesi nyingi sana, nyingi sana tena za wasichana, wala sio wanawake wakubwa sana. Kesi nyingi sana kwamba anapoingia kwenye siku zake haikati. Umeiona hiyo? Yaani hilo limeongezeka kwa siku za karibuni. Ni namna shetani anaharibu mfumo wa uzazi. Wale ambao siku zake zinakoma wakati hazijakoma, lakini kuna wale ambao wanalazimika kuwa kwenye tatizo la damu, tatizo la damu, tatizo la damu mfululizo. Unakuta wengi wanakunywa dawa. Zamani walikuwa wakinywa dawa kwa muda mfupi tu wanapona, inaisha. Sasa hivi wanakunywa dawa, anamaliza dozi, anaanza dozi nyingine, anaanza nyingine. Kwa hiyo wengine wanalalamika, mtumishi, mbona wengine wanapona, mbona mimi siponi? Mbona wengine wanapona kwa dawa hizi hizi, mbona mimi siponi? Mbona muda umeenda? Na unajua hiyo ni hatari sana kwenye ndoa, ni hatari sana. Wanaume wengi wanakosaka uvumilivu hapo. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Imba, sio mimi,
Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu.
Pigie Bwana Yesu makofi makubwa. Haleluya. Sasa tunaenda kwenye swala hiyo la mfumo wa uzazi. Okay. Acha tuombe. Kwa ujumla sio swala la kucheka hili. Unajua ukiwa na tatizo huwezi kuelewa sana mwingine mwenye tatizo. Na wengine wanaingia kwenye haya matatizo kwa kutokujua. Wanafikiri ni kitu rahisi rahisi tu, lakini kumbe mwishoni inakuwa sio nzuri. Okay, mkono mmoja weka tumboni, mkono mmoja inua juu. Sema, e Mungu, unisaidie.
Ee Mungu, Unisaidie.
Nahitaji msaada wako.
Nahitaji msaada wako.
E Mungu, unirehemu.
Ee Mungu, Unirehemu.
E Mungu, uniokoe.
Ee Mungu, Uniokoe.
Nahitaji msaada wako katika mfumo wangu wa uzazi.
Nahitaji msaada wako Katika mfumo wangu wa uzazi.
Unisaidie.
Unisaidie.
Kwangu mimi mwenyewe pamoja na wengine wanaopata matatizo haya katika jamii ya Kitanzania, iwe mjini iwe vijijini.
Kwangu mimi mwenyewe pamoja na wengine wanaopata matatizo katika jamii ya Kitanzania, Iwe mjini iwe vijijini.
E Mungu unirehemu.
Ee Mungu,
Nimepita hapa mbele katika madhabahu hii, matatizo haya yaishe kwa jina la Yesu.
nimepita hapa mbele katika haya yaishe kwa jina la
Matatizo haya yaishe kwa jina la Yesu. E Mungu ingilia kati, neema yako inisaidie kwa jina la Yesu.
Ee Mungu, ingilia neema yako inisaidie Kwa jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru maana kila nilipoomba ulijibu, na kila jambo nililolizungumza lilipata kibali. Na sasa e Mungu, nimetamka juu ya mambo haya ambayo nimekutana nayo mengi kwa watu wengi kutaka maombi kwangu. Ninaomba hawa pia uwatetee, watetee. Anayepata shida ya uzazi, tatizo hilo liondoke. Anayepata shida ya siku zake, tatizo hilo liondoke. Anayepata shida ya siku zake zinakata au zinaenda mfululizo, Mungu kaingilie kati. Na ninawaombea wengi ambao watasikia habari hii kwenye redio, ukawatetee na tatizo hili liondoke, kwa sababu shetani anaingilia mfumo wa uzazi, mfumo wa mpango wa Mungu wa uzazi kwa wanadamu.
Mungu, naomba watetee. Wewe ni mabinti, wengine wa mama. Kwa jina la Yesu Kristo, asiyepata mimba apate mimba kama yuko kwenye ndoa. Kwa jina la Yesu uwatetee. Yote ambaye amekuwa akipata mimba inaharibika, iwe mwisho leo katika